Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wote wa serikali kwa kutushika mkono kipindi hiki ambacho Kilombero inapitia changamoto ya mafuriko katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu Mlimba pamoja na Ifakara. Kipekee kabisa nishukuru sana wadau wote, lakini kwa siku ya leo kipekee kabisa nishukuru kiwanda cha Kilombero Sukari kwa kutushika mkono. Tunakiri kupokea tani 6 ambayo ina mchanganyiko wa maharage, mchele pamoja na unga. Mingi umejaa kwenye gari, tumeshazungumza kutosha, lakini mwingine tunaona mbele. Fikisha salamu zetu kama serikali ya wilaya ya Kilombero na kwa niaba ya viongozi wengine, kwa uongozi wote wa kampuni ya Kilombero Sukari kwa kutushika mkono. Asanteni sana. Mengi tumezungumza pale, niseme asante kwa msaada huu. Nielekeze mahususi kwa kamati ya maafa ya wilaya kupitia kwa kamati zake, tuhakikishe kwamba msaada huu tulioupata unafika kwa walengwa kama ambao tumeelekezwa wakati wote, na wale ambao wameathirika zaidi ndio wanapata msaada huu. Kipekee kabisa nitoe wito kwa wadau wengine waige mfano mzuri wa kiwanda cha sukari Kilombero kwa kutupa msaada kama huu, hasa kipindi hiki ambacho tunaishi changamoto. Kwa hiyo niwashukuru sana sana na asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru sana. Sisi kampuni ya sukari ya Kilombero leo tumekuja hapa, lengo na madhumuni ni kwenda kuunga mkono especially juhudi za serikali zinazofanya, na hii inatokana na maafa ambayo yamepatikana kutokana na mvua zinazoendelea nchini kote na pia na hapa wilayani Kilombero. Kwa sisi kama kampuni wajibu wetu ni pamoja na kurejesha na kuisha maisha ya jamii au wadau tunaohudumia. Kwa leo hapa tumekuja na msaada wenye thamani ya milioni 14, lakini ni tani 6 na ni tumeleta bidhaa au tumeleta msaada wa aina ya chakula, na tumeleta tani 2 za unga wa mahindi, lakini tumeleta tani 2 za maharage, lakini tumeleta tani 2 za mchele. Lengo na madhumuni sisi kama kampuni ni kuunga mkono kama nilivyosema wadau, lakini kuunga mkono serikali katika jambo hili ambalo limegusa jamii na wananchi wetu ambao sisi pia ni wateja wetu kwa upande mwingine. Kwa hiyo sisi tunao mpango na kama kampuni wa kukabiliana na majanga, na katika mpango hilo tuna resources, na moja resources ni pamoja na kuona kama ambavyo tumekuja kuzileta hapa ikiwa ni sehemu hiyo ya kuunga mkono juhudi kama hizo. Kwa hiyo natoa wito kwa asasi, taasisi na mashirika na watu wengine kuunga mkono juhudi kama hizi ambazo tumezifanya, kuona ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakabiliana na matatizo ambayo hakuna mtu ambaye aliyatarajia. Na pia tunapenda kutufikishia salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu pamoja na serikali nzima kwa namna ambavyo wameshughulika na jambo hili, na sisi kama wadau tumeshawishika kutokana na namna ambavyo tumeona serikali ikijihusisha moja kwa moja, na sisi kwa sababu ni sehemu ya jamii tumeona tuna wajibu wa moja kwa moja kuhakikisha tunafanya kitu cha namna hii. Lakini cha mwisho ni kwamba pia tunaenda kuikumbusha jamii kwa namna ambavyo wanaweza kupaswa kukabiliana na mazingira yanayotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi katika matendo na mambo tunafanya ili kupunguza athari zinazoweza kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa sisi kama kampuni wakati wote na muda wote tutakuwa pamoja kuona ni kwa namna gani tunaweza kuuisha na kuendeleza maisha ya Watanzania pamoja na wana Kilombero, kwa kuwa huo ndio wajibu wetu, na sisi katika sera yetu ni kwamba tunahusika katika kuuisha. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefarijika sana na huu msaada, na kama ambavyo umetuhimiza tangu tumefika, utaenda kugusa wale ambao ni waathirika moja kwa moja na wahusika wa msaada huu.